Maana ya game yenye ushindani, na ukiangalia pande zote mbili, kwa maana ya timu mbili kati ya bodaboda na timu ya Buswelu, zote hakika zilikuwa zina sifa ya kuja kushiriki ligi hii, kwa maana huko walikotoka chini wamepambana kwa ngazi ya mitaa na hatimaye wamefika hapa. Kwa hiyo mimi niseme kipindi cha kwanza wamecheza vizuri, timu ni zenye ushindani. Moja ya kwanza, uwepo wa ligi hii kama mlivyosema ni msimu wa 8. Ukijaribu kuangalia misimu yote 7 iliyopita kuna utofauti mkubwa sana. Na mimi niseme kwamba kwa hiki kinachofanyika, kama nilivyosema wakati nafungua, si tu kwa maana ya kuimarisha afya za wachezaji, bali pia inajenga amani, inajenga mshikamano. Lakini nilizungumza pia juu ya uandikishwaji wa daftari la mpiga kura kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii nayo pia itaenda kusaidia sana kupitia kusanyiko hili. Lakini sambamba na hilo, kupitia michezo hii nilisema toka awali kwamba kupitia hapa tunapata vipaji, vipaji vinaonekana, na kama ambavyo tunafahamu sote, Mwanza tuna timu ya ligi kuu ambao ni Pamba. Kwa hiyo niwaombe tu viongozi, kwa maana ya viongozi wa timu yetu ya Pamba, waweze kufika, wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia mashindano haya ya ligi ya jimbo la Ilemela.
Kwanza kwa majina naitwa Kafura Kasirasi, kapteni wa Buswelu. Naweza nikazungumzia ni mistake ndogo ndogo. Mashindano ya mwaka huu hayako magumu sana kama msimu uliopita. Tumefanya mistake moja, wapinzani wameitumia. Sisi tumepata nafasi nyingi, tumeshindwa kuscore. Ni moja ya mchezo tu. Ni kama nilivyosema mwanzo, ni mechi. Kwa hiyo mechi ya kwanza tunakubali tumepoteza. Tunaenda kujipanga, bado tuna mechi mbili mbeleni. Na waahidi wana Buswelu tutafanya vizuri na tutafuzu.
Frank Lista Mtapulo. Mechi ilikuwa ngumu upande wetu, ilikuwa ngumu sana, wapinzani ni wazuri. Sema tumejitoa sana, tumejituma, tumefuata maelekezo ya walimu walivyotuelekeza na tumefanikiwa kupata ushindi. Kiukweli mechi ilikuwa ni ngumu sana. Wametuzidi maeneo mengi sana. Nafikiri tukirudi mazoezini tutarekebisha zaidi ili mechi zinazofuata zisiwe ngumu kama hii.
Matarajio yenu ni nini?
Matarajio yetu ni kufika mbali, ikiwezekana tuchukue kabisa huu ubingwa, ndio matarajio yetu. Mashindano ni mazuri, naona yanatupa motisha sana na tutaendelea kupambana. Naona mashindano yako vizuri, waandaaji wameandaa mashindano vizuri na sisi tunawashukuru kwa kuandaa mashindano. Hii ni fursa kwa sisi vijana, tutapambana mpaka mwisho, tuone mwisho tutakuwaje. Hii mechi ndio ilikuwa inatupa mwongozo. Tunaona tumeanza vizuri, kwa hiyo nafikiria tutavuka makundi. Tumebakiza mechi zingine, tunatarajia tufanye vizuri.